Basi hii ndio ile picha mpya ya Kikorea ambayo tulikuwa tukisubiri kwa muda mrefu. Si kwa mashabiki pekee wala si kwa wadau, bali DJ Meccky pia nilikuwa nikisubiri kinyama nyama. Hatimaye sasa wiki hii tunafungua nayo kurasa, na kwa sasa basi nimkaribishe tena bwana GM telefoni vunja vunja bei, Simba wa jiji la Arusha pale akizidi kunguruma katika jiji la Arusha, kuduma kabambe zaidi, movie zote kali za madj wote wakali wa Tanzania, kila siku ya Jumatatu kuanzia majira saa 12 kamili za asubuhi, basi kinawaka pale, mambo yanakuwa ni safi kabisa. Movie zote kali zinapatikana pale. Lakini pia nikukumbushe, kama uhitaji usumbufu, basi unaweza ukaleta external yako katika siku ya Jumapili ukawekewa mzigo wako safi. Jumatatu mapema sana unakuja kuchukua external yako, mambo yanakuwa ni safi, mambo yanakuwa ni shida zaidi ya shida, pale pale kwa GM telefoni. Lakini pia siku ya Jumanne pia kuna miendelezo mingine huwa inatoka. Kwa hiyo ukifika pale pia Jumanne pia unapata huduma kabambe na huduma poa zaidi kutoka Homeboyz Family, na zile za madj wengine wote wakali zinakuwepo pale. Kwa hiyo kazi ni kwako kwa sasa, ewe mkazi wa Arusha, mwenye library yoyote basi mfika pale kwa ajili ya kupata huduma kabambe. Ni pale pale chini ya mti. Lakini pia usisahau ukifika pale kuna flash, kuna memory card, lakini pia unaweza kulipa kwa M-Pesa, kuna charge original na vitu vingine vingi zaidi vinapatikana pale pale kwa mzee mzima bwana GM telefoni. Kwa kazi ni kwako kwa sasa. Fika pale kwa ajili ya kupata kile kilicho bora na kile kilicho bomba zaidi. Bwana GM telefoni anazidi kuwakilisha vyema, na hii hapa sasa ni sehemu ya kwanza katika bonge la movie. Tumeisubiri, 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 hatimaye sasa leo tunakwenda kufungua kurasa. Ni bonge la movie hii hapa sasa mzee, kutoka Homeboyz Family na DJ Meccky mitamboni, Mr Burudani. Bila kupoteza muda, twende sambamba sasa tukatengeneze misingi, tukaimarishe ngome katika sehemu ya kwanza bonge la movie wanaita namba 6. Basi kitu ndio hichi hapa sasa, wanaita namba 6. DJ Meccky mitamboni sambamba na The Bravo, wanamuita Bravo. Haya, twende sambamba, tunatengeneza misingi kwanza. Sehemu ya kwanza na DJ Meccky wanaita namba 6. Hii hapa sasa mzee. Hebu twende sambamba, naamini utaikubali picha mzee, ni bonge moja la picha. Episode ya kwanza inaanza namna hii. Ilikuwa ni asubuhi na mapema, kuna binti moja alikuwa akipiga mazoezi ya kulenga shabaha, yupo pamoja na marafiki zake wawili. Binti wanamuita Mijun. Piga shabaha kweli kweli. Asubuhi na mapema. Lakini pia chini pale palikuwa pana risasi kama sita, na nasema kuanzia sasa na kuendelea nitawapa story inayotuhusu sisi marafiki sita, na mwisho wa story hii nitakuwa nimeshakwisha kumaliza kulenga shabaha ya risasi hizi sita.
친구들이 해서 총알 6
Ni story inahusu nini hasa? Hebu twende sambamba zaidi katika episode ya kwanza.
하는
Anasema huyu ni mwanaume ambaye nampenda sana, muita Seontak.
내 친구
Ni mwanaume ambaye alinichiti kwa kutembea na marafiki zangu wawili. Mmoja anamuita Inkyung pamoja na Kansera. Ni marafiki zangu kabisa, lakini mwanaume wangu akatokea kunichiti kwa kutembea na marafiki zangu. Anasema sije kumuona mwanamke akimchukia mwanaume ambaye ameweza kuchiti, lakini kiukweli kwangu mimi binafsi ilitokea nikamchukia sana huyu mwanaume ambaye aliweza kunichiti.
여자를 응징하고 싶다.
Sasa nini kilichopelekea hasa mwanamke huyu kuweza kuchukia au kuweza kumchukia mume mpenzi wake? Ipo sababu. Sasa hawa ndio marafiki sita ambao wanazungumziwa kwa sasa. Walikuwa wanapendana kweli kweli tokea kitambo hicho, wamekuwa pamoja. Anasema tokea kitambo hicho tumekuwa pamoja, na leo basi tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuufurahia urafiki wetu. Marafiki sita wakapiga cheers pale, mambo yanazidi kuwa mubashara zaidi. Marafiki sita wanapendana kweli kweli.
함께한
Anasema tokea kipindi hicho tumekuwa pamoja, tokea kipindi hicho tunasoma shule, tumekuwa marafiki, tumekuwa pamoja, tumekuwa tukishirikiana katika kila jambo. Sasa leo alikuwa amekutana hapa, ndugu yangu anapiga vinywaji, piga msosi, mambo yanakuwa safi. Sema jamani, vinywaji hivi hapa katika nyumba ya bwana mmoja anaitwa Sejun.
만남의 부모님은 항상 계시.
Anasema kwamba hii ni nyumba ya bwana mmoja anaitwa Sejun, wazazi wake wa sasa hawapo, kwa hiyo tumepata nafasi ya kuweza kukutana hapa kama marafiki, kuweza kujikumbushia baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tukivifanya tokea kipindi hicho.
우리들의
Wanapiga pombe, piga vyakula, maisha ni bomba kweli kweli.
함께 공부하고 함께
Tulikuwa tukicheza pamoja, tulikuwa tukisoma pamoja, tulikuwa tukila pamoja. Maisha yakawa yanasonga namna hiyo. Hakika kweli maisha yalikuwa ni mazuri na maisha yalikuwa Ni bomba kweli kweli.
먹을
Kila mmoja aliyafurahia maisha ambayo tulikuwa tukiishi kama marafiki, kwa sababu yalikuwa ni maisha fulani amazing sana. Siku hiyo basi marafiki au sita walikuwa wamepiga msoso, wamepiga vinywaji vya kutosha, hali iliyopelekea ndugu yangu watoto wakajikuta wapo chali, wamelewa kweli kweli. Ni story ambayo tunapatiwa na binti moja ambaye Mijun. Sasa wakati wote wamelewa, wamelala fofofo, huyu binti ambaye wanamuita Mijun akawa ameweza kukurupuka sasa. Kakurupuka akatazama marafiki zake wote wamelala. Ehe, kaamka na wenge kweli kweli, alipiga pombe, kwa hiyo kaamka na wenge kweli kweli. Ubinti kidogo anatoka katika familia ya kimaskini. Sasa wakati wenzake wamelala usingizi mzito, yeye akawa ametoka kaelekea katika upande wa pili. Ndugu yangu, binti ni anja kinyama nyama, anatoka katika familia ya kimaskini. Sasa akaona kwenye hii nyumba bwana ina vitu vingi vya kitajiri, kwa hiyo akaamua kubeba begi yake akaingia upande wa pili. Ndugu yangu, akabeba vitu vya kutosha, beba vitu anaweka kwenye begi, anataka kuweza kuiba. Alikuja akachukua baadhi ya vitu, lakini pia kuna chupa kinywaji kimoja wanakiita Bar Guy Gold. Sasa akachukua na hichi pia.
물론
Anasema nilikuwa nikiibaga baadhi ya vitu kila mara nilipokuwa nikija katika nyumba kina Sejun, nilikuwa nikiibaga vitu.
뭐해?
Wewe vipi, unafanya nini? Kwambia hamna.
한잔해.
Basi tunyweni.
야, 아무튼 세준이 세라 약혼식 축.
Anasema bwana, hongera Sejuni pamoja na Sera kwa kuweza kuvalishana pete. Nafikiri baada ya muda mfupi mtafunga ndoa. Na mkifunga ndoa tutakwenda katika resort moja inaitwa Taeyong kwa ajili ya kuweza kwenda kusherekea. Tutakwenda Taeyong kusherekea.
너무 취해서 무슨 일이 벌어졌는지도 몰라.
Nafikiri itakuwa ndo kipindi pekee ambacho tutakwenda kusherekea pamoja, kufurahi kwa pamoja kule, itakuwa ni bomba zaidi. Au vipi?
됐으니까.
Asema ndo hivyo. Lakini sasa nyie mtakwenda, lakini kumbukeni mimi ya kwamba sina mahusiano, sina kapo. Sasa nitaendaje? Akamwambia lakini kumbuka Mijun si yupo. Hata kama utakuwa una kapo, lakini Mijun si yupo. Utapata nafasi ya kwenda na Mijun. Asema basi hakuna shida. Wacha nikatazame tazame kitu cha kufanya. Itakapofika siku hiyo ya kwenda huko katika hiyo resort, basi ili niweze kupata nafasi ya kwenda pamoja na nyie. Kuna bwana mmoja amuita Sejun pamoja na binti mmoja amuita Kansera. Wao walikuwa wameshakwisha kuvalishana pete. Kwa hiyo anasema kwamba baada ya shughuli nzima ya ndoa basi wataelekea katika kisiwa hicho wanakiita Taejong katika hiyo resort kwa ajili ya kuweza kwenda kufurahia huko.
들어?
Sasa uchali wanamuita Mr. Wentak. Huyu jamaa bwana ni handsome boy, lakini pia ni msanii, ni mwimbaji, lakini pia ni mtunzi wa nyimbo. Sasa kuna binti moja ambaye huyu binti ana mahusiano katika hichi kikundi chao cha watu sita, lakini ubinti bwana anampendaga sana umshikaji wanamuita Wentak.
잖아. 아니니까 나.
Ama sasa Wentak, kila siku nimekuwa nikikueleza ya kwamba wewe ndio muhimu sana katika dunia yangu hii. Sasa kwa nini unihitaji? Mimi nakuhitaji uwe wangu, tafadhali.
하는 화처럼 뜨겁고 넘치는 세라는
Wakati huu bibi wanamuita Mijuni ambaye sasa ye pekee ndo kwa sasa hana mahusiano katika kikundi hichi cha marafiki sita, ambayo watu wengi walikuwa wanategemea labda siku moja Wentaki angelikuja kupata nafasi. Alikuwa yupo anashuhudia ile hali. Ubinti ana mahusiano, lakini kwa siri siri anampenda sana mzee mzima bwana Wontak. Anamkubali sana, anampenda kisirisiri japokuwa ana mahusiano na bwana mmoja anamuita Kang Yun. Sasa anamkubali sana.
뭐야?
Hii nini?
하나 끊었어.
Anasema hii ni kadi na kupatia kwa sababu wewe ni mwandishi mzuri wa music, lakini pia ni mpigaji mzuri wa music, na kukaribisha katika hoteli moja ya 5 star.
음악도 열심히 하지.
Kule utakwenda kuwaburudisha watu. Imeandikwa ZW Hotel VIP card.
한 짜리 카드.
Amemkaribisha katika hiyo hoteli. Ndugu yangu, ni hoteli ya kifahari, hoteli yenye pesa ndefu kweli kweli.
향한
Sasa ujamaa kwa sababu ni msanii lakini pia ni songwriter, mwandishi wa nyimbo, alikuwa ameweza kualikwa katika hoteli hiyo. Kuna show kabambe anataka kwenda kuifanya kule. Sasa hii hali ilimfanya bibi wanamuita Mijun kuweza kukasirika kweli kweli. Haya, sasa tuachana kule, tuje moja kwa moja katika upande wa pili kwa mzee mzima bwana Kang, wanamuita Kang pamoja na binti wanamuita Kansera.
한 것 같다.
Hao ndio wao kwa sasa wapo katika mahusiano katika kile kikundi cha Wale watu sita, basi hawa wawili wana mahusiano kabisa na wameshakwisha kuvalishana pete. Kwa muda si mrefu nafikiri wataingia katika suala zima la kufunga harusi. Sasa binti siku bwana alikuwa akitest test hilo vazi ambalo atalivaa, sema nzuri kweli kweli.
다르지.
Laonekana ni zuri, limedesigniwa na bwana mmoja mwita Jen Pickup.
내가 너니
Ni Mwingereza, wanasema ni la gari lina bei ghali kweli kweli.
1억?
Ni vazi la bei ghali kweli kweli, na nafikiri hili ndo vazi ambalo ni la very expensive sana kwenye duka langu. Kwa hiyo nafikiri mume wangu atalipa kwa sababu
네.
가슴이 너무
limenipendeza, na nikijaribu kutazama hata kifua pia kimekaa vizuri.
하는 거야?
Linaonekana safi, vazi safi kweli kweli.
야, 세준이는 좋겠네. 가슴 큰 여자랑 매일 할
Basi bibi wanamuita Kansera pamoja na Yinkyung walikuwa wakizidi kuzungumza pale. Anasema ni kuna kitu kimoja nataka nikwambie.
아니야.
Bwana Wentaki amenikosha sana.
좀 부탁했네.
Na nataka nikwambie kitu kimoja kwamba Wentaki tumemchagua atuandikie wimbo wa harusi.
아나?
탁이.
Atuandikie wimbo wa harusi ambao utaimbwa katika siku ya harusi yangu pamoja na Mr. Kang. Na amekubali.
그래.
Nasema basi vizuri.
까 원탁이를 사로잡.
Lakini sasa cha kushangaza mpaka leo bwana hatujai kushuhudia Wentaki akiwa na mwanamke. That mean kwamba naamini ya kwamba Wentaki atakuwa na mahusiano kabisa. Sema kijana handsome kiasi vile, lakini hana hata mwanamke. Hii hainipi furaha kabisa.
상관없어. 어차피 세준이도 좋아하는 여잔 따로 있는 것 같으니까.
Mabinti wanamjadili Charlie. Charlie ni handsome boy, ana talent nzuri, lakini sasa ndo hivyo. Hana mahusiano yale, yani hana mahusiano ambayo ni serious, hana. Sasa mabinti hao wanamjadili, lakini pia siri ambayo ipo nyuma pazia, ubinti wanamuita Kansera, anampenda sana ujamaa. Sasa alituma message kumuuliza mtu fulani ni wapi alipo, anahitaji kuweza kukutana naye. Sasa sijajua ni nani hasa ambaye anataka kukutana naye hasa. Sasa tuachana kule, tuje moja kwa moja katika upande wa pili kwa mzee mzima bwana wa Wentaki. Leo Wentaki bwana alikuwa ameitwa, kapata mwaliko. Kapata mwaliko wa chakula.
아,
Kapata mwaliko kwa binti wanamuita
우리들 관계.
Inkyung. Ambia vipi? Kansera anafahamu uhusiano wote wa kwako? Anasema kwa nini unauliza hivyo?
아니, 언젠가 우리들 사이 밝혀지면 어떡하나.
Nilikuwa nataka tujue kwa sababu naona kama vile anakujadili jadili, lakini kwa sasa mimi naomba tuachane nayo.
막 뭔가 야르.
Ningeliomba nikulishe.
친구잖아.
Lakini unajua si ni marafiki.
고 넘버.
Tokea kipindi hicho tunasoma katika chuo. Hata kipindi hicho tupo high school pia tulikuwa ni marafiki sana.
왜 맛있는 것만 보면 이
Anasema ndio, najua hilo. Binti kamwandalia msosi wa maana. Jaribu ya paonje ya. Akamlisha jamaa. Ubibie wanamuita Nkyung ambaye naye ana mahusiano kumbuka. Akamlisha mshikaji wanamuita Wentak. Bibie huyu naye anamkubaliki sana Wentaki ndugu yangu. Kile kidole alichomlisha nacho Wentaki akakipenda, sema da, nzuri kweli kweli.
맛있네.
Nzuri. Wakati upo pale mara ghafla simu ikaingia message.
혼자 나 보고 싶어.
Ambia nimekumisi sana, nipo kuna kunywa pombe, naomba uje hapo.
우리
Ghafla nasikia sauti Wentaki.
우정 사랑.
Vipi? Vipi? Vipi kuhusiana na urafiki wetu? Akamwambia samani, kuna kitu kimeweza kutokea ghafla, naomba tutaonana baadaye. Mimi naomba niondoke. Jamaa baada ya kutuma ile message akaamua kuweza kusepa. Akaamua kuweza kusepa. Sasa binti ile hali ikamkasirisha kwa sababu alikuwa anatamani katika siku ya leo angelipata muda kuweza kuwa na huyu jamaa kwa muda mrefu zaidi. Sasa jamaa alitumiwa message na alikuwa ameitwa na huyu binti huku. Huyu binti ndiye alikuwa amemuita jamaa. Binti yupo zake huko anapiga ulabu, yupo katika maji. Akamwambia vipi? Naona unapiga bad guy gold. Si ndio?
응.
Akamwambia ndio. Jamaa akachukua ile chupa.
아직도 이게 좋아?
Bado upo hivi hivi tu.
난 이거 싫은데.
난 그게
Unajua kabisa nachukia. Akamwambia bali mimi naipenda.
공부할 때.
Tokea kipindi hicho tukiwa shuleni nilikuwa napenda sana kunywa pombe.
아무리 친구라도 이런 모습으로 만나는 건 좀 아니지 않니?
Anasema najuta kuwa na rafiki kama wewe, yaani najuta kukutana na rafiki kama wewe.
그럼
Akamwambia
들어올래?
vipi, unataka kuja huku? Unahitaji kuweza kuja huku niliko? Binti anahitaji jamaa waweze kuingia katika swimming pool ile waweze kuogelea pamoja. Jamaa akachukua ile pombe kwanza naye akailamba akaipiga. Ehe.
싫어.
Anasema sihitaji kuja huku uliko. Sihitaji. Akamwambia unataka.
넌 내가 미워?
Je, unanichukia mimi? Akamwambia hapana, sikuchukii.
어떻게 살든 네 자유니까.
Sikuchukii.
와인 먹고 배부르긴 또 처음이네.
Anasema hii ndo mara yangu ya kwanza kujihisi kunywa pombe. Naomba upumzike sana. Akamwambia tafadhali don't leave. Usiondoke. Tafadhali don't leave. Usiondoke tafadhali. Jamaa akageuka akamtazama binti.
진짜.
Anasema tafadhali baki nami. Nahitaji ubaki nami.
싫어.
Akamwambia I don't want. Sihitaji. Jamaa hakutaka kabisa kuweza kubaki na binti pale. Akaamua kuweza kusepa. Binti naye ni moja kati ya binti ambaye anamkubali sana mshikaji huyo anamuita Wontak. Wontak akatoka ndugu yangu angali ana msongo wa mawazo. Ni chali ambaye kama jinsi nilivyokuambia hapo awali ni songwriter, lakini pia ni mpiga muziki ambaye ni yupo vyema kabisa, yupo safi kweli kweli. Sasa binti huyu anajihisi upweke kweli kweli, na alikuwa anatamani katika siku ya leo kama angelipata nafasi ya kuweza kuspendi siku nzima hii au siku wote huu na mzee mzima bwana Wontaki, lakini sasa Wontaki ndo hivyo, hahitaji kabisa company ya binti.
스위트룸.
I say, binti akajikuta yupo lonely lonely, haelewi elewi nini kinachoendelea hasa, lakini anamkubali sana mshikaji. Sasa mademu wote katika kikundi hichi cha watu sita, marafiki sita, wote wanamkubali mshikaji, na mmoja wapo ndo huyo ameshakwisha kuchumbiwa na mzee mzima bwana Kang Hyuk, lakini pia mwingine ndo yule Kansera, naye ana mahusiano na mwanaume mwingine, lakini pia bibi Mijun naye ndo anamkubali mshikaji kinyama nyama. Sasa nini itakachokwenda kujiri? Nini kitakachokwenda kutokea katika picha wanaita namba 6? Hiyo ni episode ya kwanza. Nafikiri haitoshi tu kukupa ladha kamili na kukufungulia ukurasa, lakini itakwenda kukufungulia episode inayofuata, itakwenda kukufungulia mengine makubwa zaidi. Nini kinakwenda kujiri katika sehemu inayofuata katika picha wanaita namba 6? DJ Meccky mitamboni kutoka Homeboys Family. Nikukaribishe, nikualike, nikuambie karibu tena, twende sambamba katika episodi inayofuata. Na sasa ni episodi ya pili mbele zaidi katika picha inaitwa namba 6 na DJ Meccky mitamboni.